Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kujumuika pamoja nawe katika hafla hii ya utiaji saini wa makubaliano ya ubia wa kampuni zilizotajwa. Kwa namna ya pekee naomba niwashukuru sana sana wale wote tuliowaalika kujumuika pamoja nasi kwa kuacha muda wao na kuja kujumuika pamoja nasi, tunawashukuruni sana. Mheshimiwa Rais, tunaomba tukushukuru sana wewe binafsi kwa namna ambavyo umeendelea kuilea sekta ya madini. Sekta hii hatua inazopiga haipigi kimuujiza, ni kwa sababu ya maelekezo yako unayoendelea kutupa katika sekta ya madini. Miradi hii iliyosainiwa leo ni kielelezo tosha kwamba umeamua kwa dhati kuisimamia sekta ya madini. Ndio maana Mheshimiwa Rais hatushangai namba zinapojitetea zenyewe. Ukuaji wa sekta ya madini kwenye mchango wa pato la taifa kwa kipindi kifupi umeongezeka sana. Wakati wa mwezi Julai mpaka Septemba mwaka wa jana, sekta ya madini imeshachangia asilimia 9.7. Tumebakiza asilimia 0.3 ili kufikia lengo ambalo Mheshimiwa Rais limewekwa kwenye malengo ya taifa. Sekta hii Mheshimiwa Rais umeilea, imeendelea kuwa tegemeo kubwa kwenye mauzo ya bidhaa nje ya nchi na kutuletea fedha za kigeni hapa nchini. Miradi hii yote ambayo leo Mheshimiwa Rais umeshuhudia ikisainiwa italeta mtaji kutoka nje ya nchi jumla ya dola za Kimarekani milioni 667. Hii ni miradi mikubwa na jambo la maana sana Mheshimiwa Rais, wakati dunia inahangaika kutafuta madini ya mkakati, miradi yote tuliyosaini leo hapa ni madini ya mradi ya kimkakati ambayo dunia inahitaji. Mheshimiwa Rais, manufaa ya miradi hii yameshaelezwa na mimi nisingependa kuchukua muda mrefu sana kuzungumza mambo ambayo yameshasemwa hapa. Nimalizie moja tu Mheshimiwa Rais kabla sijakukaribisha. Katika sekta hii ya madini Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba unavutia uwekezaji mkubwa kutoka nje ya nchi, hujawaacha wachimbaji wadogo. Umewapa msukumo mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo mwanzo, wakati unaingia madarakani wachimbaji wadogo walikuwa wanachangia asilimia 20 peke yake kwenye mauzo yote ya madini nchini. Na kwa hiyo huko nyuma wachimbaji wadogo walikuwa wanahesabika kama watu ambao hawachangii. Leo Mheshimiwa Rais, tulivyofanya stadi ya mwisho, wachimbaji wadogo katika mauzo yote ya madini hapa nchini wamechangia asilimia 40. Ukuaji huu si wa bahati mbaya, ni kwa sababu ya msukumo ambao umeendelea kuutoa kwenye sekta hii ya madini. Kwa niaba ya Watanzania wote walio kwenye sekta ya madini, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tulio Wizara ya Madini tunakuahidi makubaliano haya tuliyoyaingia leo tutayasimamia kwa kikamilifu ili yale ambayo nakusudia yatokee kwenye nchi yetu yaweze kutokea bila matatizo yoyote. Mheshimiwa Rais, tutakapokuja tena kusaini mikataba mingine, tunaamini tutakuja na habari nyingine ya kukueleza habari ya ukuaji wa sekta ya madini, mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi wa nchi, lakini lile lengo ambalo umepewa wewe na ilani ya Chama cha Mapinduzi la kutafuta ajira milioni 8 kwa Watanzania, sekta hii itakuwa ni moja ya kigezo ya sekta itakayochangia ajira hizi kwa Watanzania.